Ni timu ndogo, ni underdog kwa Simba. Kwa mtu wa kawaida anaweza akaipa moja kwa moja JKT Tanzania kufungwa, lakini ukiangalia kwenye namna ya jinsi JKT Tanzania anapocheza timu kubwa, utaanza kuwa mwenyewe kuwa shahidi. Msimu ujana utaanza kukumbuka kwamba Yanga pale pale Meja Jenerali Isamuhyo waling'ang'aniwa, walitoka sare ya bila kufungana. Inakupa tafsiri gani kwamba wachezaji wa JKT Tanzania bato na timu kubwa, kila mmoja anatoa energy ya 100%. Sasa wanaenda Simba. Simba ukiangalia kwenye rekodi za Simba katika michezo 9 ambayo wamekutana Simba na JKT Tanzania, JKT Tanzania wameshinda, hawajawahi kushinda mchezo wote. No, wameshawahi kushinda mchezo mmoja JKT Tanzania katika michezo 9. Sasa ukipiga mahesabu ya haraka unaona kabisa JKT Tanzania ni underdog mbele ya Simba. Kwa ujumla ukiwaangalia JKT Tanzania ndio kukutana na Simba. Simba ambayo ina vitu viwili ambavyo vyote vinaenda kuibeba Simba kupata matokeo. Cha kwanza ambacho Simba itaenda kupata matokeo mbele ya JKT Tanzania, cha kwanza ni ukocha upya wa ukocha. Yaani ukocha kuwa mpya, licha kwamba kuna amecheza mechi mbili za kimashindano za mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini haiwezi kuzuia kwamba tukasema kocha ni mpya, kwa sababu pia ligi ni mpya. Wachezaji kila mmoja anatamani kumuonyesha mwalimu kwamba mimi nataka niwe first 11 wa timu yako. Si umeelewa? Kwa kuwa first 11 ya timu yako lazima uwanjani ukatoe asilimia ya kumshawishi.